Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Haki Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hey, wewe kama unataka kuniweka siti ya nyuma ndugu yangu, sikai. Mimi nataka kukaa siti ya mbele. Upo.
Sio mtu mje umkandie mwenzako umuone si filimaso, si mchawi. Mungu hana filimaso babu. Akishakuandikia poa poa miaka 800. Iko hivyo.
Ukifanikiwa wewe leo hii utasikia huyu jamaa kajiunga huyu.
Ah, sina kwambia babu ndio kibongo bongo. Mungu akisema it's okay, sio na shati novai fulana 2000, lakini hapa aweza akaja mtu yani, bwana mimi nataka t-shirt yako na 10,000. Yani kila kitu unachofanya kinakuwa. Kwa Diamond kama mwaka gani kaanza kuibuka? Si miaka mitatu ya nyuma tu hapo. Kwa zamani Mbagala, si nini, si mambo gani Kigoma, si nyimbo za kizamani zamani za kishamba. Lakini sasa hivi huyo hapo Diamond kila anachotoa babu kipo kwenye up to date, yani kila mtu anakikubali. Kweli Mungu mwenyewe kashapanga vile. Na Mungu akiamua kumshusha Diamond tunamsahau hapo. Ushaona eh? Si anasema si mfilimaso, si anasema si mambo ya uchawi. Uchawi vitu vinafikia mwisho. Wachawi wangapi sasa hivi walikuwa wanafanya mambo kiuchawi sasa hivi wamepotea. Lakini Mungu akikuandikia? Ah. Mungu hana uchawi shekhe. Kwa hiyo kuja kama hivyo niko hivyo yani. Tumwache tu kama alivyo, kumwombea tu dua Mungu amjalie. Kama ana mambo ya filimaso labda hizo itikadi zake, kama ana mambo ya uchawi, vitu vya kawaida, lakini hilo sio tunachojua kwamba riziki yake ndio pale inaendelea, yani iko vile. Mungu ameamua kumtolea riziki, amewapita watu ambao waliwakuta, sasa hivi maisha yanaendelea, iko hivyo yani. Kwa hiyo hamna cha filimaso, kama filimaso hiyo tunaongea kila mtu kama ingekuwa filimaso, kila mwanamuziki angetaka kwenda kwa filimaso, kwani hataki apate umaarufu kama Diamond au hataki awe tajiri kama Diamond? Lakini ndio hivyo vile vitu vinatokea. Na hisi hata kama filimaso wanachagua watu basi. Kwa hiyo wamemchagua mtu sahihi ambaye ni Diamond ili wafanye naye kazi ambayo anajua huyu kile atachokitoa kitakuwa kinafanyaje? Kina kiki au kinakubalika. Huwezi kumchukua mtu ambaye hauziki sokoni ukamtia kwenye mambo yayo, inakuwa sio filimaso tena hiyo.
Tia kwenye roba.
Ukamtia kwenye roba inakuwa haiwezekani mzee. Kwa hiyo Diamond bora tu aonyeshe watu jue kwamba yuko vizuri, na sisi kama sisi kwa sababu tunakiangalia Diamond yuko vizuri. Kwa sababu tunamjua tangu yuko Tandale, anaanza mambo ya music, sio mambo nini. Kwa sasa hivi huwezi kumfuata Diamond yule na hivi sasa mambo mazuri.
Mwanamuziki pekee Tanzania kugawa nyama, mchele na vitu vingine ni Diamond Platnumz Simba.
Huyo Simba huyo.
Aligawa nyama mzee baba.
Si sikukuu babu.
Idi.
Idi Mubaraka, Idi Fitri, unagawa watu nyama. Unajua nikwambie kitu kimoja, Diamond yule Muislamu. Anaitwa Nasibu, na hata background yake, wazazi wake ni familia yake ni Waislamu. Kwa hiyo tu basi unakuta masuala ya muziki hayasababishi kwamba asiwasaidie watu. Unawapa watu kama vile chakula. So kuna watu hata miezi ya Ramadhani miaka ya nyuma watu walikuwa wanaitana, wanakaa sehemu wanafuturu, au Idi unawaalika watu. Unaona hata rais labda unakuta kwamba ishafika muda fulani anachukua zawadi anapelekea kwenye vituo vya watoto yatima ile kwenda kuonyesha kwamba na wao ni binadamu. Sio wewe unakula vizuri jirani yako anahamia ngedere, kitu ambacho kidini yetu sisi Waislamu haiko hivyo babu. Natakiwa kama unakula vizuri, ndio maana kuna kitu kinaitwa zakatul fitr. Kama wewe una mchele wa shilingi 2500 na jirani yako na umnunulie mchele wa 2500 umpe, kama unakula kuku naye umpe. Hivyo ndio unavuta. Kwa hiyo Diamond kwa hilo haina shida. Sisi Waislamu lazima utoe zaka, kwa sababu usipotoa zakatul fitri kwa maana somo yako inakuwa inalegalega. Kwa hiyo lazima utoe zakatul fitri kwa majirani yako. Ndio maana sikukuu hii unakuta kwamba ya Kiislamu hata kama wewe msela nyumbani lazima poti lije la ubwabwa uje. Watu wanapika huko, utashangaa mapoti yanakula yanakuja, yani lazima siku ile mtu ale vizuri, maisha yaendelee, iko hivyo yani. Kwa hiyo Diamond hana shida kwa hilo. Hana shida babu.
Mashabiki bwana, mashabiki kwenye Instagram wanakuambia kwamba Diamond unapokuwa unatoa toa hivi kugawa hela, kugawa nyama, kama mnavimba hivi unawavimbia wasanii wenzako. Wewe unaonaje hii kama ina ukweli ndani yake ama tu ni watu ambao wanaamua kuzingua hivi?
Sasa ile unajua nini? Unapozungumzia mambo ya mitandao kila mtu ana maono yake. Mimi naweza nikaona sawa, mwingine akaona kama anajiproud, kwa nini uonyeshe watu unawapa watu nyama, unawapa watu hela, nini, yule mshikaji anajisikia. Hizo ni beef tu ambazo zinakuwepo. Lakini vitu vya kawaida sana, yani vitu vya kawaida ndugu yangu, yani kumsaidia mtu kama kitu unacho. Ile fadhila babu. Hata mimi kwa force nipo Kariakoo hapa. Sometimes maisha yanaweza kuwa hapa no haina ya kawaida au vipi? Lakini mshikaji wangu akapita akaniungia nauli, maisha yanakwenda yako hivyo. Yani vitu vya kawaida. Sisi binadamu vitu kusaidiana vitu vya kawaida. Sasa mwingine anaona kama unajiproud. Kwa mfano labda siku labda unaweza kuna Diamond kanunua gari jipya akaliposti. Watu wakaona sana mwisho hamna, vitu vya kawaida babu. Sasa wewe ule ndio unatakiwa wivu wa kimaendeleo. Natakiwa wewe kama msanii Kama binadamu mtafutaji ndio uone huyu kawezaje, mimi nishindwe sasa. Na wewe pambana. Sawa, wewe pambana, acha mambo ya bifu, acha mambo ya sio ya kumkandia mtu na mkandia mtu. Yule kama kaandikiwa yes yes, wewe hata ukifanyeje babu, huwezi kufanya lolote.
Hata ukanyage nyungu namna gani?
Nyungu inasaidia babu. Nyungu haisaidie kama Mungu akishatia tiki. Nyungu haiwezi kufanya chochote kidume. Yaani Mungu ni kila kitu. Kwa hiyo hata useme yule anajisikia anafanyeje, haisaidii babu. Nyungu sio jambo yani.
Nyungu sio jambo.
Nyungu, nyungu haina jambo shekhe. Yale magumashi tu. Wewe unaenda kupiga nyungu mwenyewe kachoka vibaya mno. Wewe unampelekea maisha sasa kuzingua wewe tu babu kama yana.
Wape ukweli, wape ukweli.
Kidume kama ipo ipo tu mwanangu, asikwambie mtu. Yaani maisha yako vile yani. Wewe na mimi tunatakiwa tukae sasa tuangalie, huyu mshikaji mimi nafeli wapi? Mbona mshikaji kila akipiga anatusua? Juzi mbona kaandika mkataba mpya? Mimi baba sio shabiki wa Diamond, sikufichi. Sababu mambo ya muziki chama, mimi siko huko yani. Lakini kitu ambacho kiko reality unaongea kama kilivyo. Juzi kaingia mikataba na mikataba mikubwa nini. Ile ni Mungu mwenyewe ameshamwandikia. Kwa hiyo Platinum unamzungumzia huyo mtu huyo.
Diamond,
Huyo mshikaji mtu.
mtoto wa mzee Nyange sasa hivi anaitwa Nasibu Nyange.
Nasibu Nyange, kwa kina Nyange wote ndo baba mtoto wao babu yule. Nasibu Nyange. Kazi kazi.
Naambiwa hivi sasa hivi wale wasanii wa zamani hivi wameshaanza kumtetemekea Diamond Platnumz.
Sasa Diamond sio Diamond, tunajua ile brand kubwa. Afana sikwambia mtu ogopa mtu ambaye anatengeneza brand miaka mingi. Yule ameandaa brand yake. Brand yake Mungu ameijalia. Imetoka sasa hivi brand ya Diamond, unapozungumzia Diamond, nani asiyotaka kufanya kazi na Diamond? Hata ungekuwa wewe yani msanii. Fanya kazi na Diamond. Sababu brand kubwa unauza. Hatujui vitu vya ndani, lakini sisi tunaangalia watazamaji, ile brand ni kubwa huko, mambo ya ndani sio mishahara, mambo ni hiyo wanajua na wenyewe, lakini brand ya Diamond ni kubwa. Sasa hivi Afrika, dunia, Diamond TV yake sasa hivi inaambiwa watching Africa. Yani sio tena tunaangalia sisi Tanzania, yani ni Afrika mzima wanaangalia Wasafi TV. Sasa unataka kuongea nini kitu kama hicho? Kwa hiyo vitu kama hivi ndugu yangu, labda uwe na roho mbaya tu. Mwenyewe ukiwa na roho mbaya, utabakia na roho mbaya yako miaka 800. Mwenzako akifanikiwa, shukuru, jambo la kushukuru. Diamond ni Mtanzania, anatupresent wa Tanzania. Sawa, japo hatupi hela kama sisi baba hajatugaia hela, lakini tunapokaa tunavyoona huku wenzetu wanamwangalia bwana nani, Diamond bwana Tanzania. It's okay. Maisha yanaendelea. Si unajua yuko hivyo. Sasa wewe ukitaka kuanza kuleta simu mwekee bifu, muone si anajisikia anajimwamba fai si nini, huo ushamba. Mimi nasema huo ushamba.
Harmonize alishaimba huo ni ushamba.
Aisa yule anaongea tu kwa sababu Harmonize wimbo bwana, huo ushamba si nini. Kwa hiyo vitu vile kawaida tu, lakini yani kwa kitu kimoja, yani mtu kama Harmonize unaona akatoka pale kwa Diamond. Yeye ana maisha yake, siona anakwenda maisha yake. Kwa hiyo yako vile tu. Sio Harmonize amkandie Diamond, kwa sababu mimi nilikuwa simjui Harmonize. Katoka pale Wasafi, sasa hivi Harmonize ana brand yake naye anajitahidi kuikuza brand yake iwe kubwa, ikiwezekana Mungu akimjalia iwe zaidi ya Diamond au yani ndio hivyo maisha yako hivyo yani. Kwa hiyo kila mtu anapambana kimpango wake.
So, bwana, labda neno lako la mwisho kwa mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao.
Bwana, mimi neno langu la mwisho kumwombea dua tu, dua kama ameamua kusaidia jamii, vitu vya kawaida vizuri, kwa sababu yeye ni Mtanzania na yeye ni Mswahili na ametokea Uswahilini, anajua maisha ya Waswahili yalivyo yani. Kwa hiyo saidia Watanzania hao wanamtakia, si wanasema si labda Diamond si mchawi, Diamond Filimaso, hayo maneno babu tu hata kwenye kanga yapo. Kwa hiyo piga kazi, kazi, kazi. Mama anasema kazi iendelee.
Ukizingua tunazinguana.
Tunazinguana. Kwa hiyo maisha yako hivyo yani. Kazi iendelee.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji, ni kwamba nilikuwa na bro ambaye kazungumza vitu vingi sana kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz. Labda jina lako nani hivi?
Bwana, mimi kwanza nimepata bahati leo unaongea na mtu mmoja maarufu sana Tanzania. Mimi naitwa Cool P, MC wa ngumi Tanzania. Ring ya Namusa, ngumi zote Tanzania mimi ndo mimi. Kwa hiyo umepata kumhoji mtu mmoja Cool P, mzee wa mawe Tanzania, Dar es Salaam. Weka tuweke, ladies and gentlemen, mawe kazi kazi, weka tuweke. Kama kawaida.
Kumbe harakati zako ni ngumi.
Ingia YouTube hapo tu hapo, subscribe hapo Cool P, unakuta mzee ndo mimi hapa Cool P naongea mzee.
Cool P.
Cool P.
Bwana, ulianza mwaka gani kwenye ngumi huko?
Bwana, mimi muda mrefu sana ipo kwenye ngumi, katika wadau wa ngumi Tanzania. Mimi ni mdau mkubwa sana wa ngumi. Kwa hiyo vizuri kwamba TV yako imetembelea sehemu mzuri sana. Umekutana na mtu ambaye ataponiangalia anajua kwamba ulikuwa unamhoji. Mimi nimeanza ngumi tangu mwaka 1986 Uswahilini Tandale huko mpaka sasa hivi nashukuru jina langu kubwa. Unapomzungumzia MC wa ngumi Tanzania, mimi mmoja wapo yani, namba moja Tanzania.
MC wa ngumi.
Ring announcer. Ma MC wako wengi tu kwenye maharusi. Sisi tunaitwa ring announcer. Ukizungumzia ma MC hata unaweza kuwa MC, lakini unapozungumzia ngumi unazungumzia ring announcer. Ndio sisi hapa. Mimi mmoja wapo.
Mzee wa Mzee wa mawe.
mawe. Au vitasa wenyewe wanasema.
Ulishawahi kumpiga mtu kitasa akazimia ukasema hapa nikimbia ama inakuwaje, nisikilizie jamaa kama taamka hivi?
Sasa mara nyingi sisi haturuhusi kupiga watu kwa sababu tunaogopa kesi. Sisi haturuhusi kupiga watu. Mara nyingi sisi tunakuwa wapole sana. Inapobidi basi unamkamata, namtia bwana ndugu yangu ugomvi hauna maana, kwa sababu mtu kama mimi ninavyokupiga wewe ngumi, kwa sababu mimi najua nikupige wapi, mwisho wa siku utakapofika sehemu husika kwenye vyombo vya sheria nitaonekana mimi nina makosa, nimekuonea wewe. Kwa hiyo hatuko hivyo yani.
Hebu nikuulize swali kidogo hapa. Diamond akihitaji mlinzi yani kama wale walinzi wake utaenda?
Sasa mimi siwezi kwenda kwa Diamond kwa sababu mimi siko kwa ajili ya kuwalinda watu, sio bouncer yani. Na mara nyingi sijafikiria kufanya hizo kazi za kuwalinda watu.
Unakwepa.
Najiprotect mwenyewe yani. Yaani mimi mwenyewe kama mwenyewe.
Mlinde Diamond.
Nagopa lawama, unajua sipendi lawama. Unajua inaweza kutokea, unajua unapomlinda mtu superstar kama yule, kuna mazingira mengine akasababisha akawa hatarishi. Sasa akaja mtu hapa akataka amguse wakati kipindi kile hataki mtu mguse, ukamgusa kidevu, mtu kadondoka, tukaanza mambo ya zahama mengi. Kwa hiyo hatuko hivyo yani.
Stori inabadilika hapo.
Sio inabadilika na kwa tena sio ulinzi, ishakuwa purukushani nyingine.
Na wala vlo.
Wala pamoja mzee. Pamoja.
Hii inaitwa PTV Tanzania.
PTV Tanzania. Okay, haina shida kupitia YouTube.
YouTube.
Okay, unaandika PTV Tanzania. Okay, haina shida mzee.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Haki Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hey, wewe kama unataka kuniweka siti ya nyuma ndugu yangu, sikai. Mimi nataka kukaa siti ya mbele. Upo?